Ndugu zangu, listi ya kuwapongeza ni watu wengi wako hapa, lakini mimi naomba nisisitize jambo moja tu kwamba mpeni ushirikiano mwenyekiti wenu, shirikiane na mwenyekiti. Nikuombe ili TAMOSCO hii ikae sawa, ipeleke mpaka kwenye nini, kwenye wilaya, kwa sababu tukiwa na TAMOSCO kanda, mikoa haina ofisi, wilaya hazina ofisi, maana yake unakuwa mwenyekiti umesimama kama uko hewani fulani. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu huku kwenye wilaya zenu, tengenezeni viongozi wa TAMOSCO wilaya, tengenezeni viongozi wa TAMOSCO mkoa, alafu ndio ije kanda. Haiwezekani tu tuna TAMOSCO kanda huku wilayani hamna kitu. Ikiwezekana tengenezeni hata kwenye kata na tarafa. Huo ndio msingi imara wa nini, wa organization yoyote. Lazima ianzie chini kuja juu. TAMOSCO oye! TAMOSCO oye! Kwa hiyo naomba tuhakikishe tunashirikiana kwenye kuhakikisha hilo. Lakini rai yangu kwa serikali, Bwana Eric unamwakilisha mkurugenzi wako, lakini mkurugenzi ni mwakilishi wa waziri wa elimu. Mimi niombe, sisi kama shule binafsi ni partners wa serikali, sio competitors wa serikali. Sasa kuna hii notion, kuna notion kwamba bahati nzuri mimi nimekaa kwenye private sector na nimekaa serikalini. Nikiwa meya, shule zote za halmashauri ziko chini ya ofisi ya meya. Kuna ule mtazamo, kuna zile perceptions zile tunavyoangalia shule za private tunaona kama hawa ni washindani wetu. Lakini Bwana Eric, mimi nikuhakikishie sisi sio washindani wenu. Tunafanya kazi moja pamoja na nini. Actually sisi tunaisaidia serikali. Hebu imagine tusingekuwa na shule binafsi, serikali ingeweza kuwa accommodate hao wanafunzi wote kweli? Isingeweza. Kwa hiyo mimi niombe tushirikiane katika kuhakikisha tuna share kile kipande cha keki cha taifa. Kuna mtu siku moja, ni Benjamin nafikiri, aliniambia serikali ili msomeshe mtoto mmoja kwa mwaka kwenye hizi shule wanasema elimu bure, ina by then it was like 2.8 million by then, about 10 years ago. Now nafikiri itakuwa imeongezeka mara mbili yake, kama karibu 5 point something. Lakini mimi najua ada za shule nyingi hapa iko kwenye milioni 1 na milioni 2, si ndio? Kwa hiyo hakuna ubaya kwa serikali kutupa wanafunzi kama ambavyo inawapa wagonjwa hospitali za nini, za private.
Tuelekeza nini, lakini nitasimamia fedha za TAMOSCO, fedha za wanachama, matumizi ya fedha za wanachama. Wanachama walipe pesa zao kwenye akaunti, usilipe pesa kwa mtu wala usimtumie wewe, lipa hela yako kwenye akaunti. Matumizi yake kila tunapokutana kwenye financial statement zetu zote tutatoa taarifa hizi mbele ya wanachama, na ndivyo katiba inavyotuambia. Yaani hela watu wametoa hela, wamekaa muda wote, alafu hakuna taarifa ya fedha. Hii kitu sio kwa wakati wangu, labda nisiendelee kuwa mwenyekiti. Ninaomba sana waheshimiwa sana na viongozi nimewaambia, na tumeshakaa kwenye vikao vya halmashauri, tumeshakaa vikao vya viongozi wa taifa, zaidi ya vikao nadhani 20 mpaka sasa hivi kama sikosei. Katibu mkuu, sijui tumekaa vikao vingapi, vingi sana, na vikao vingi sasa hivi tunafanya online. Kama nilivyowaambia hapa, viongozi wetu wametawanyika nchi nzima, hakuna namna ya kukutana nao kila mara. Tunaongea online kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3, saa zingine hata saa 4. Tunafanya hii kazi kwa nguvu sana, na tumefanya mambo mengi, tumefanya maboresho mengi maeneo mengi, na tunaendelea kufanya kitu ambacho mimi binafsi tulipofika Wizara ya Elimu, naomba niwaambie siri ambacho hata wengine tulikuwa mimi napenda sana kujua vitu vingi. Alikuwepo kamishna wa elimu akatukaribisha, maana yake ndio alikuwa mgeni wetu. Alichosema akasema, ndugu zangu TAMOSCO, TAMOSCO yangu iko wapi? Mbona TAMOSCO nyie sio wale wa zamani? TAMOSCO imefanywa nini? Tukamwahidi kwamba TAMOSCO imerudi na tutafanya kazi kubwa. Si kwamba waliopita hawakufanya kazi yoyote, hapana. Kulikuwa na mambo mengi, pengine naweza kusema mawasiliano kati ya serikali na viongozi hayakwenda vizuri, lakini viongozi wetu wa mwanzo walifanya kazi kubwa. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Leonard Mao ambaye ni
2025. Mheshimiwa Katibu Mkuu aliwapa nafasi.
Ya kukaa na kuweka mpango kazi na kwenda kuwasilisha pale baada ya mafunzo kuisha, nafikiri mnakumbuka. Kwa nafikiri tukikaa pamoja na yale maelezo na yale maelekezo ambayo alikuwa amezungumza Mheshimiwa Meya, tunaweza tukayaingiza kwa pamoja ili tuweze kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu kupitia kwa Kamishna wa Elimu.